Nimevaa pete mbili hapa. Hapa kilichokosekana ni pete nyeupe ambayo ni ya nyota. Umeelewa? Lakini kuna giza na kuna hatari.
Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Wanatoka alikotokea ndio wanakotoka maadui ambao wanampiga vita Harmonize. Yeah.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Ah, Kibonge tu akabebe vyuma.
Eh? Tembo.
Ah, mziki unatakiwa hivyo bwana.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Eh, yule kifaru.
Wewe mbona una mabouncer hapa?
Mimi sina mabouncer, mimi mwenyewe bouncer hapa. Sasa mabouncer nini tena? Wewe mwenyewe si unaniona bwana? Eh?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, uhali gani mdau wa PTV Tanzania? Ni kwamba leo ni siku ambayo tunaye mshikaji hapa kama mnavyomuona, jamaa ni mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Leo ana jambo lake ambalo ameamua kushare na PTV Tanzania. What up, what up guy, ni aje bro?
Ya fresh kabisa ndugu, kama kawa kama kawis.
Au sio?
Eh.
E bwana, naona maunyama tu kichwani huko nini? Ninja.
Eh, si unajua tena. Lazima vitu kama hivi tufanye. Kwa sababu wakati mwingine unakuta mashabiki zetu, unakuta wadau wanakuambia bwana kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi. Na ukikaa humo unasema safi, mambo yanaenda kiroho safi ya.
E bwana, tumeona wasanii wengi sasa hivi, wasanii wanavaa pete, wasanii wanavaa cheni. Inakuwaje wasanii wanavaa mapete ya kila aina? Ni nini hii sasa, inamaanisha nini? Mwanamuziki anavaa pete za kila aina. Wengine wanasema kwamba pete ni kama zinavuta hivi mashabiki ama pete zinang'arisha nyota hivi.
Walio wengi wanatafasiri hivyo kwa sababu pete, kuna mtu anavaa pete akiamini kwamba hii pete ni nyota. Naelewa. Kuna mtu anavaa pete ile pete ina msalaba, anaamini hii pete itanipeleka kwenye uhalisia kwa kwamba mimi nampenda Mungu, mimi ni mpenzi wa Mungu na Mungu ataniona nilikosimama kwa sababu ina msalaba. Unaelewa? Na kuna mtu anavaa pete kwa sababu ya urembo tu, yaani asipovaa pete kwenye kidole chake haonekani kama ni msanii na haonekani kama ni mtu ambaye yuko katika hadhi fulani. Na kuna mtu anavaa pete anabadilisha kila siku ili aonyeshe uwezo alionao. Mimi na fedha bro. Kwa hiyo ndio maana anabadilisha pete, ndio maana anabadilisha hereni, ndio maana mtu mwingine unakuta anafanya anachokitaka yeye katika mwili wake. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anafikiria namna gani ajibrand kupitia hizo pete unazosema wewe. Yes.
Sawa, lakini pete zenu zimekuwa na gumzo kidogo kwa sababu nakuta pete ina nyota, pete ina mafuvu, yani pete inakuwa na ishara nyingi sana. Inakuwaje pete zenu zinakuwa za tofauti sana?
Ili hapa kwanza niwaambie tu kwanza hata wasanii wenyewe walitambue kwamba kuna baadhi ya mashabiki tayari waishaanza kuyajua ya mambo. Unajua msanii anapovaa pete ina mafuvu, anatafuta soko la nje. Kwa sababu Tanzania hamna kiwanda kinachotengeneza pete za fuvu. Kwa hiyo lazima kuna watu wanaotengeneza hayo mapete kwa ajili ya kutangaza soko zao, kwa ajili ya kufanya biashara zao kwa ajili ya hizo pete. Kwa hiyo anavyovaa pete ina mafuvu, anamaanisha kwamba yeye wale watu wa kule wakiona ile pete ameivaa ina mafuvu, wale wenye mradi ule wataendelea kumfuatilia na wataendelea kumzoom zaidi ili wajue kwamba huyu jamaa na brand biashara zetu. Na yeye wakati huo kupitia njia hiyo hiyo amepata nafasi ya wao kumtambua kule na kumjua na kumfuatilia zaidi kwamba huyu ni nani, ni SAY G au ni nani, ni Diamondplatnumz, umeona, au ni nani hivyo. Yes.
Msanii bila pete inawezekana? Yaani msanii bila pete, msanii bila cheni.
Wajua cheni zingine ni urembo tu. Cheni zingine ni urembo, kama mwanamke mzuri akivaa akapendeza nguo safi, alafu asiweke kale kacheni kadogo tu kashingoni, bado anaonekana kwamba bado hajafikia hatua ya mwisho kwenye swala la kupendeza. Kwa hiyo cheni sometime ni urembo tu, kwamba unavaa cheni kwa ajili ya kutengeneza muonekano wako wa shingo, unavaa cheni kwa ajili ya kuchanganya rangi, aidha rangi yako na rangi ya ile cheni. Kwa mfano kuna gold. Gold hiyo, gold kama sio fake inang'aa sana na inakuonyesha kwamba hii ni dhahabu, inakuonyesha kwamba hii ni hela. Kwa hiyo shingo lako tu mtu yeyote akiliona anajua kwamba huyu hela, huyu SAY G, huyu pesa hizi huyu. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu ana namna anavyofikiria yeye, lakini mara nyingi mimi ninachokijua watu wanavaa cheni kwa ajili ya kutengeneza muonekano kwa kwamba mimi niko hivi na mimi na kitu fulani. Ila wapo pia ambao wanavaa kwa ajili tu ya ushabiki, kuona kwamba labda Diamond Platnumz amevaa micheni nini hivyo inaninginia, na yeye anaona kwamba avae aonekane kama Diamond, lakini hawezi kumfikia kwa sababu muonekano wa Diamond, mwili, urefu, ufupi, mavazi nini, hawezi kumfikia. Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba Diamond anabaki kuwa Diamond yeye kama yeye, na SAY G anabaki kuwa SAY G yeye kama yeye. Na ndio maana unaona mimi hapa sivaagi micheni ile mikubwa inaonyesha nini, kwa sababu unajua kuna cheni fake, kicheni kikubwa halafu kienda Kariakoo bei unayoinunua utasema watu wewe mwenyewe utashangaa, utasema sasa mbona Diamond anavaa micheni hii na nini, lakini ukija kutofautisha unakuja kukuta utofauti ni kwamba kuna fake na OG. Yes.
Ya kwako hiyo ipo upande gani? Hiyo cheni yako iko fake ama OG?
Hizi zote unaziona ni gold original hizi. Ziona ni gold original. Sema ni za kawaida, ni ndogo. Unajua kuna unaweza ukavaa pete kwa mfano kwa wale waoaji, unaweza ukaenda kumvalisha pete mchumba wako, kapete kadogo lakini kakawa na thamani kubwa. Umenielewa? Kwa hiyo akishatambua kwamba haka kapete ni kadogo na kana thamani kubwa, ataamini kabisa kwamba huyu mtu ananipenda, huyu mtu ananihitaji. Kwa hiyo mimi navaa cheni ndogo za kawaida lakini zenye thamani, ambazo kwa kwamba labda msanii mwingine yote akisema kwamba mbona akavaa kacheni kadogo tu huko, lakini akienda kukaulizia dukani atajua thamani yake ni shilingi ngapi. Yeah.
Ukiangalia kwa haraka haraka kwenye mitandao utaona kwamba wasanii ambao wanavaa cheni, wasanii ambao wanavaa pete wanakuwa kama Freemason hivi, kama wamejiunga hivi. Hii na ukweli ndani yake kwamba mwanamuziki kuvaa pete ni amejiunga kule nani?
Si kila anayevaa cheni au pete kwamba amejiunga. Ndio maana mimi nasema kwamba umevaa cheni ina
ishara mbalimbali humo.
Ina ishara mbalimbali, ina vimafuvu mafuvu vile vya kuonyesha hizo zana unazozisema za Freemason, mashetani mashetani na nini na nini, vitu kama hivyo. Lakini si kwamba kuvaa vile kwamba ndio yuko hivyo. Anavaa vile kwa sababu ya kutengeneza yeye muonekano wake na watu wamshangae, na atengeneze trend kwa ajili ya mashabiki zake na watu wengine na nini wanaomtazama na wanaomfuatilia. Kwa sababu nikwambie kitu, wajua mitaani mashabiki wao wenyewe wanabishana zaidi hata ya msanii anavyobishana. Yaani msanii wewe unazungumza hivi, ila shabiki yako kama amekuelewa na kama amekukubali, yaani kile kitu atakipandisha thamani kuliko unavyofikiria. Kwa ndio hivyo wengine wanavyotaka kuwashusha watu, wanakuambia yule Freemason, yule Freemason, wewe hatumshabikie vipi? Yule mchawi, yule Freemason. Ikitokea lolote tu kwao, aidha labda katokea lolote tu kwamba kuna lolote limetokea la maafa, tulishawaambia, alishaanza kuchukua mmoja mmoja. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo unakuta yanatengenezwa na mashabiki kulingana na zile cheni au pete ulizozivaa wewe ambazo zina mafuvu ya aina mbalimbali. Sasa kama cheni ina fuvu la kichwa cha mtu, pete ina fuvu la kichwa cha mtu au jicho la mtu, wewe wategemea kwamba watu watakujadili vipi? Kwa si kwamba kila mtu yuko Freemason, na hakuna mtu anayefanya mziki kihalali, anayefanya mziki bila haya mambo ya nini nini yanayosemwa kama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz watu wanamsema sana kuhusiana na masuala hayo, lakini yule bwana anaswali sana, yule bwana anamjua Mungu, yule bwana anamuomba Mungu, yule bwana anawaomba hadi watu wengine wamsaidie kumuombea. Na nielewa sijui. Kwa hiyo maombi ya watu yanaenda yanamfikia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anabariki. Ndio maana unaona kila kinachokuja Diamond, kila kinachokuja Diamond, hivi Diamond, machawa kwa Diamond, wote kwa Diamond. Sasa ina maana wataka kuniambia kwamba Tanzania nzima mchawi anayejua uchawi ni Diamond peke yake tu?
Naona hereni.
Acha iende basi mwa.
Sasa labda pete zako zina maajabu gani? Tuanzie kwako. Naona mkononi umevaa pete. Labda hizo pete zina maajabu gani? Labda usiku, mchana ama unapokuwa kwenye show zinakuwa zinaleta maajabu gani?
Kwanza mimi hizi pete hazileti maajabu. Ila zinatengeneza njia. Hizi zinatengeneza njia.
Njia zipi sasa?
Kwa sababu nimevaa pete mbili hapa. Hapa kilichokosekana ni pete nyeupe ambayo ni ya nyota.
Umeelewa? Lakini kuna giza na kuna hatari. Kwa hiyo kama ninakoelekea show yenyewe, kama najua kabisa kwamba hii show haina maslahi, hii show kuna tatizo linaweza likatokea huko, lazima naweza nikasahau kuvaa nyeusi.
Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Wanatoka likotokea ndio wanakotoka maadui ambao wanampiga vita Harmonize. Yeah.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Wewe mbona una mabouncer hapa?
Mimi sina mabouncer, mimi mwenyewe bouncer hapa. Sasa mabouncer nini tena? Wewe mwenyewe si unaniona bwana?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.